You in the name of Jesus. Loose. Simamisha. Out. Lete hivi karibu. Fire in you. Fire. Ungua kabisa. Get out. Kisha moto hapa. Ungua. I command every foxes of darkness, you demon from the pit of hell, get out. Get out. Yeah? Why am I touching you? You want me to touch you? You don't want me to touch you. Okay. That's powerful. Come out. Receive the touch of Holy Ghost. Ni moto. Gua. Inua uso wake ndo nataka. Nataka huo uso. Yee. Receive that fire. Eh? Eh? What?
Why touching me?
Don't touch you. Who are you? Who are you? Eh? Who are you?
Semi.
Usemi? Are you sure?
Tufanyaje kwa?
Ah. Hakuna kitu naweza nikafanya. Kweli? Eh?
Why you touching me?
Ah.
No, I'm tired.
You're tired. It's your Lord. Huh?
I'm tired.
You're tired. Doing what? You're tired doing what?
I don't know.
Huh?
I'm just tired.
Yes, no, I don't touch you. Who are you?
Mwambie basi niachie.
Nakuachie.
Watu wamenishika huku.
Kwa nini?
Mwili wangu unauma wote, niache tu.
Alafu fanya nini?
Nimechoka mimi.
Umechoka. Aya, in the name above all name, die!
Nimechoka.
Lose the body, lose the spirit. Stand up. Simama. Kuna negotiation hapa ati sietoki, siendi, narudi, natoka, nimefungiwa. No negotiation. Ambia jirani yako no negotiation. Simama. Sema Bwana Yesu, ingia ndani yangu. Shetani hatajenga makao. Sema shetani hatajenga makao
Shetani akajenga ndani yangu.
ndani yangu. Damu ya Yesu initawale. Pokea pumzi ya Mungu. Life. You spirit from the sea, demon of the sea, come out. Demon of the sea, marine spirit, una uwezo, hauna uwezo. Marine demon, wewe baharini, wewe maroho ya baharini, msongeze hivi kidogo, msimamishe straight, msimamishe straight, alafu wekelee mkono kwa tumbo. Haya, navunja hiyo connection yote. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeweka alama ya moto hapa. Hautaonekana kwa mababu zako na manyanya zako. Nimekuvunjia hayo madhabahu yote ya kishetani, uvunjike. Rejeshewa pumzi ya Mungu. Jesus. Aleta mikono yako sasa. Weka hivi mkono. Weka hivi mikono yote. Kelea kwa uso. Kelea kwa uso. Jesus name. Freedom. Nini inakusumbua? Nini inakusumbua? Nini inakusumbua?
Hasira.
Na nini? Hasira na nini?
Nachukia sana wanaume.
Nachukia wanaume Kwa hivyo hata mimi wanichukie.
sana.
Si mimi mwanamume pia, mimi nachukiwa hata. Ndugu, hatuna bahati, tumechukiwa. Nasikia mzee, twachukiwa hapa. Sasa kwa nini unachukia wanaume? Mbona unachukia wanaume?
Kwa sababu I was hurt.
You are hurt by who? By a man or men?
Man.
Man. So you think every man is like the one who hurted you?
I don't know, but I trust
You have to know they are not the same. There are people who are good man. Semeni amen. Semseme amen, kwani ni uongo? There are people who are good man. There is a difference between a man, wewe ulikutana na a boy. A boy ndo ulikutana naye. Ungekutana na a man, real man, angekuhurt. A boy ataweza kukuhurt. Sawa. A boy ni BB tu, blue band. Mtelezo. Sasa alipokuhurt alikuwafanya nini akakuhurt?
I went to school. When I came back, I found her with another woman.
So akakuhurt. Alikuwa ni mume wako? Alikuwa ni husband?
Tulikuwa almost kuoana.
Ngoja. Ndo yule nilikuprofesa nikakwambia achana naye.
Yes.
Sasa alikuhurt kwa sababu hiyo. Huyu kuna wakati alikuja kanisa Mombasa. Nikamwambia kuna mchumba huko naye, lakini achana naye, si mchumba huyo. Nisemaje hiyo prophecy, kumbuka?
Yeah, uliniambia huyo boyfriend uko naye achana naye, anakuwastia time.
Boyfriend ama mchumba?
Boyfriend.
Sasa uko ni boyfriend.
Yeah, ni boyfriend.
Hakuwa mchumba. Nikakwambia huyo boyfriend uko naye?
Achana naye, anakuwastia time.
Alafu huko achana naye. Ukaona mambo ya pasia haya, mambo ya pasia. Haya mambo ya pasia haya.
I was blinded by love.
Yangejua vile tunapendana. Eh?
I was blinded by love.
Yes, nasema angejua vile pasi huyo mnamuitaje kisheni? Muitaje? Huyo chali. Nasema huyo chali angejua pasi angejua huyo chali vile ana love. Angekuwa hata angetoa huo unabii. Sasa love alikwambia maneno mazuri, atakujengea nyumba kwa hewa, ukaona ni kweli kabisa hiyo nyumba itajengeka. Akwambia atakununulia feri na ukajua feri ni ya kuvuka abiria wote kwenda Likoni. Wewe ukaona utamiliki yako mwenyewe. Ukasema hapana. Na mimi nikwambia tu vizuri, achana na huyu mtu, is wasting your time. Unaona haya mambo unaambiaga watu. Sikwambia ati kukutaka kukuharibia. Ni kwa sababu nimeona kile naona we hauoni. Wewe unaona present, mimi naona future. Sasa huyu ilikuwa ni ibada ya jioni ama Jumapili?
Ilikuwa siku ya deliverance.
Deliverance service. Yeah. Nikamwambia huyu mtu namuona hakuna kitu chochote, achana naye. Wewe ukasema ulitoka, ulirudi tena kwa ibada.
Yeah, nilirudi next. Nilikaa alafu nikakuja the other Sunday, then ukaniambia the same.
Nikakwambia the same, achana naye. Hukusikia. Ukaamua huyu ananikwaza kwaza, acha nitoke kabisa. Ukatoka.
Hapana. That's when I traveled to school.
Ukaenda shule.
Yeah.
Mkawa bado mnaendelea tu na communication.
Yes.
Was up, was down, was in, was flow. Mkafanya hizo zote, was up, was down, was flow. Sasa uliporudi kutoka shuleni,
Ndio nikapata hapo na mtu mwingine.
Mwingine tena amekaa hapo amemblind na love pia. Sasa wewe ndio ukawa unblind ama ukawa blind. Ukawa unblind ama blind.
And blind with a lot of pains and hatred.
Hatred. Sasa ukafikiri watu wote ni kama yeye.
Because I lose my trust for men.
Uka lose your trust for men kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ulionywa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. So ukaona wote. Mungu angekwambia achana na hawa wanaume wote ni wajanja, lakini alikwambia mmoja. Huyo ndo ako fake.
Because I stayed with him for long.
Long doesn't matter. Longness, it does not build godliness.
Almost 7 years.
Even if it is 20 years. Even if it is 20 years. Longness haimaanishi kwamba it is the perfect will. Inaweza kuwa longness lakini fake. That's why the Spirit of God akakwambia achana naye. Sasa angalia kile alikufanya. Sasa hii hata ndugu wa the perfect will ikija kwako unaona ni kama yetu. Kwa sababu alishaumiza roho yako. Alihakikisha ameacha kidonda kwa moyo.
Sasa leo nafuta hicho kidonda, ondoa hasira. Wanaume wote si wanaume. Kila mtu amezaliwa na mama yake, kila mtu amezaliwa na akili zake. Msikia? Na wengine ni wazuri. In fact hao wameokoka okoka hapa kanisani, hao ni wazuri sana. Hata mwandugu mpige makofi, mmekaa tu hata mimi. Yaani hiyo kampeni yote mimi na kampenia. Baada hata mjipigie makofi useme ndio pastor, you are talking right. Wewe hata umekaa unaniangalia tu. Na ningesema wabaya mngesema hapa sasa unatuingilia. Lakini Amen, nimetoka upande huo. Wanaelewa. Hao wameokoka wako kanisani wanasikiza mafundisho about understanding God's divine time. Unafikiri atakuwa mbaya? Huyo alikuwa ni mbaya. Nikwambia. Unaona sasa, unaona consequences za kutosikia the voice of God. Kwa sababu the moment angelisikia kile nimemwambia, ningesema kwa nini pastor amerudia hii kitu mara mbili? Amerudia katikati ya wiki, alafu Jumapili nimekaa tena nikaja ibada nyingine, then the same prophecy ikatoka. Ungeuliza moyo wako kwa nini? Kuna hata afadhali wewe shukuru Mungu sasa bado uko hai. Kuna mama alikuja ibada ya jioni, amealikwa, ameambiwa nje njoo uombewe. Sasa alipokuja mimi namuona, nikamfuata tu vile vile nafuataga. Nikamwambia ndugu, habari ya wewe dada? Mzuri. Nikamwambia hii ndoa si ya Mungu. Maandiko yanasema kilichounganishwa na Mungu hakiwezi tenganishwa. Na kama hakijaunganishwa na Mungu tutakitawanya. Nikamwambia hii. Hey, yule mama akakasirika. Akaambia yule dada yake alimleta, pasta gani ameniambia ati mume wangu si wangu. Mtu ambaye nitakununulia gari na tena ni mwanajeshi. Kaa na hiyo kanisa yenu, siendi. Nimwambia si wa Mungu, hakuna mahali atakupeleka, itakuletea hasara bure. Yeye aliona ni mambo ya, anaangalia bwanake ameolewa na mwanajeshi, ameambiwa ananunuliwa matatu ya biashara, amefunguliwa biashara, wanajenga nyumba. Akaenda akarudi huko huko, akakaa, akapata ujauzito. Tena akawa anamwambia sister, akamwambia pastor, sasa hivi kuna ujauzito. Siona vile anaringa. Akapata ujauzito, akalea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Ilipofika wa tisa akapata labor pain. Akaanza kuumwa na uchungu wa kuzaa. Huyo akakimbizwa Jocham, anaenda kujifungua mtoto. Tena nahakikisha nimejua. Akaenda akaingizwa kwa ile room ya labor pain inaitwaje? Maternity. Akaingizwa labor pain. Akaambiwa push. Akapush. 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 Mpaka akapush. Alafu mwisho akapushiwa. Akafa. Na mtoto akafa. Sasa alikufia wakati anajifungua na mtoto akafa. Akakosa mume na akakosa mtoto, akakosa matatu, akakosa nyumba, akakosa mwanajeshi na pia akakosa mbingu. Maana hakuokoka. Sasa angelisikia nikamwambia toka, angelitoka, angelikuwa sahihi anaishi. Lakini alisema nataka kumvunjia uchumba wake. Na mimi naona ni mbaya, ni hatari, kuna hatari. Sijaonyeshwa ni nini kinakuja, kinaona kuna hatari, toka mapema. Maskini. Sasa hii kaburi limeanyasi kitambo. Maana alikufa 2023 ndo alifariki. Hata uko kwako sio kwako unakujaga wakati huo. Unamjua huyo mama nikitabiria wakati huo. Uko kwako hiyo ibada labda. Na kwa ni jioni tu deliverance service. Mama akakasirika akasema siji hiyo kanisa tena. Sasa labda sasa hata kama mizimu yake inatuona nakumbuka nasema pastor, si niwaambie nirudi tena. Siwezi. Siwezi kama unaniona. Siwezi. Kuna mambo unaweza ukaambiwa yakakuaffect, lakini it is the reality. Ndio maana rudi uulize Mungu, kwa nini Mungu unasema hivi? Hata kama hujaiamini, enda inquire kwa Mungu tu. Muulize tu Mungu. Maana siwezi kutoka kama mwendo wazimu, nije nikuone uko kwa nyuma afu nikwambie hii si sawa. Si kuna pasta alikuja hapa. Pasta tuliketi naye hapa. Pasta amekuja ananiambia pasta niombee hii ndoa. Nikamwambia wewe hakuna ndoa hapa. Sio uongo. Nenda mwambie ahame huyo, atoke sahi sahi.
Alisikia yale maneno ya huyo brother yalikuwa matamu kuliko unabii wa pastor. Unabii wa pastor uko kama mkuki kwa nguruwe. Mchungu. Maana nimwambia acha huyu mtu. Hakuna mahali. Lakini yule akienda namwambia wow. Kwanza akiingia siku hiyo nimemwambia acha, labda alikaribishwa na rose flower. Akafanyiwa hivyo. Wow. Akafikiria akasema hata pasta kumbe unanidanganyaga, angalia angelikuwa na rose flower imewekwa lollipop ya shilingi 10. Sasa lollipop na maneno ya kinabii, divine words plus lollipop, nini cha maana? Ni ipi cha maana? Divine words. Sasa ungekuwa upitii shida yote. Ungekuwa uchukii watu. Sasa hivi usamehewe kwa Mungu na utubu. Mwambie Mungu kuanzia leo sitachukia wanaume. Sasa hata ukawachukia wanaume, unataka kuwa mama?
Hmm?
Unataka kuwa mama mzazi?
God willing.
What? God willing. Sasa ingekuwa God willing vipi kama ungekuwa kuwachukia wanaume? So unaona ingekuwa tu ni zero case. Wazee wenyewe wanakufanya upate watoto ndio umewachukia. Ama ungeenda kununua?
Mm-mm.
Sasa penda wanaume kwa njia ya kiungu. Wafungue kwa moyo wako, usiwachukue. Si kila mtu ni mbaya. Usipate avocado imebonyea ukifikiri zote zimebonyea. Ama vipi ndugu? Yeah, kuna avocado tamu, kuna zingine zimekaa mbaya mbaya. Ama vipi Samson? Si unaona hata Samson anafanya hivi tena yenyewe. Si kila mtu mbaya, kuna wabaya. Hata sisi tunajua pia kuna wamama wabaya, lakini sio wote wabaya. Si kwamba kuna watu hawajapitishwa hapa. Kuna watu wamemwagiwa maji vile walihepa, wangekuwa sasa hivi wamepayuka. Mama amechemsha maji ukifikiria anapika ugali. Unamwona akitoka kwa jiko anakufuata na bidii. Anarusha anaenda kwa TV. TV ndio inaungua. Kama TV ndio inaungua yeye angekupata. Ni vile ulitimua. Na haimaanishi kwamba ati wanawake wote ni wabaya. Kuna wale wa kurusha maji na kuna wale wana nyama za ulimi wa to pray of forgiveness, Mungu akusamehe. Sawa. Wapende wote ni wazuri, wafungue, wacha huyo tu atoke. Lakini Mungu alikupitisha hayo kwa sababu utakusikia. Ungesikia kutoka kule hata usingeona ubaya wake. Ungekubaliana na mambo ya Mungu, ingekuwa sawa. So wale ambao mnasikiaga mmeambiwa mwende muache, acheni. Sawa. Usifanye kichwa chako kubwa. Umenisikia? Emmanuel unaniangalia tu. Umenisikia? Ukija na mchumba kwa mfano umekuja nikikwambia huyu sie, kubali. Na usiniletee tukisema pasa nionyeshe huyu ndiye, kwani wewe hukuona wakati huo mpaka mimi nije nikuone. Hapana, usitegemee mambo mengine. Sasa zingine naomba Mungu akusaidie kuona. Maana nikianza kufungua mlango unaweza ukaleta watatu wapange hapa. Hebu niambie pasa ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Umesikia safari? Maana kwa nimesikia umepanga kuwaleta. Sasa usilete. Safari umesikia? Wewe ambaye umeshika kamera hapo umesikia? Maana hatukuoni. Watu wa kamera wanashangaa naongea naye. Ni huyu hapo ameshika kamera ndio tunaongea naye. Ata delete hapo mahali. Si unaona? Hataki kuambiwa ni yeye. Si unaona na delete. Oh, ni mjanja. Ama hakushika, alifika pause. Alishika pause. Ubarikiwe, lakini wewe ni kijana mzuri. Inua mikono. Sema nisamehewe na rehema zako ziwe juu yangu.
Samehe rehema zako ziwe juu yangu.
Asante Yesu, kwa maana sitachukia watu.
Asante Yesu.
Nitakuwa na amani na watu wote kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na amani na watu kwa jina la Yesu.
Baba, nimemwombea rehema asamehewe. Kuanzia leo pokea amani, ondoa hasira. Acha Mungu akupatie mtu wa sawa kwa wakati wa sawa. Na mapenzi yake yatendeke kwa maisha yako katika ujana wako. In Jesus name. Sawa, si utoe hichi kidude hapa. Kitamea kutu, acha nacho. Siku moja utapiga chafya alafu kinaruka hivi. Toa, si nzuri. Yeah, vaa hiyo moja umevaa huku. Hiyo ndio hiyo. Sawa. Na si nilikwambia wewe. Kama sijai kuonya hiyo kitu. Si wewe. Sasa leo ndo nimekuonya. Toa hiyo. Vaa hii 1 2. Lakini hii hapa na wale mnaekaga paka ya kitovu. Kuna wengine hata mnaweka irini paka kwa ninio paka kwa miguu. Acheni hizo vitu. Hazina utukufu wote. No. Ng'ombe ndio ufungwa cheni miguuni. Wewe unajifunga cheni miguuni. Sioni kifungo cha ng'ombe. Pua, punda ndio unawekwaga nini hapa? Nira. Na nira kwa pua. Yoko.
Inawekwaga punda. Sasa wewe unajiweka kipuli. Acha hizo. Umenisikia? So kaa vizuri tu. Weka kipuli cha hapa, cha hapa, songa nywele yako vizuri. Kama ni rasta ziombee, weka. Kuna mtu mhubiri mwingine niliona alisema ukiwa unasonga rasta utaingia mbinguni. Mimi siambiwa hiyo. So, kwa vile mimi sijui siwezi nikakwambia. Yeye ndo alisema hivyo. Sasa huenda ikawa aliambiwa na Mungu, sawa? Sijui sasa. Lakini sasa mimi sikukataza, lakini before uweke hizo vitu, wewe omba, iombee. Maana hujui zinatengenezwa na nani. In fact, niwaambie rasta zinatokaga wapi na wivu? Mnajua? Eh? Hamjui? Hamjui wivu zinatokaga wapi na rasta? Hamjuagi? Njoo uniambie kama unajua. Wewe umesema unajua. Na mbona unabofa? Eka live, acha mchezo. Huyu jamaa anasimamisha. Zinatokaga wapi?
Wa zatoka kwa watu wenye dedi, yani wankufa.
Wale waliokufa. Sawa. Number 2.
Zingine zatengenezwa na uchafu wa gesi.
Uchafu wa gesi. Number 3. Sasa amesema kuna wengine ni wale watu wamekufa. Sawa. Number 2, number 3 ambayo hiyo sasa huwa ni rasta na weave. Huwa ni nywele za ibada. Wahindi huwa wakienda kufanya ibada na Mungu wao, kitu cha kwanza sacrifice wanaotoa, wananyoa nywele zao, alafu wanapeleka kama ibada kwa madhabahu ya Kihindi. Sasa zile marasta zote mawivu zikishafanyiwa zile makafara na Mungu wao Buddha, sasa ndo zinatupwa. Zikitupwa kuna watu wanachukua kama waste, alafu na wanazitengeneza kama weave, alafu